Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mwandishi wa habari, milioni 30 kwa usawa huu iteketezwe bila kupewa notice. Kiukweli jana ilikuwa nipate shock, nianguke kwa pressure nife.
Taratibu ni kwamba lazima mjumbe ajue, mwenyekiti ajue, diwani ajue. Inakuwaje from nowhere mtu anaambiwa mtu kashapimiwa juu kwa juu? Huu kama sio upigaji ni nini? I wish ningekuwa Magufuli, hawa ningewatumbua wote leo.
Tuna Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Gondwe, tunaomba usikie kilio chetu. Tunaomba usikie kilio chetu Mheshimiwa Gondwe. Nimefanya kazi na wewe na kufahamu vizuri, tulikuwa wote Handeni, nina imani hili utalisimamia. Kwa sababu nakujua wewe ni kiongozi shupavu, ni jasiri, utalifanyia kazi. Tunahitaji haki yetu. Na hata kama tunaonekana hatuna haki, kuna taratibu za kufuatwa.
Shukuru Mungu ni kwa mzima. Vipi ningekuwa naumwa? Kwa taarifa hii ingekuwaje? Sawa. Ina maana wangenipoteza mimi, ningepoteza na hata familia yangu inayobaki inakuwaje? Ni matatizo bado. Yangu imebomolewa. Inatakiwa kufanyika nini hapa katika serikali? Wanataka kujenga shule, wanataka kujenga hospitali au wanataka kujenga nini? Na kama ni nyumba inatakiwa kujengwa, mimi nimejenga nini? Sijui unanielewa vizuri. Nijibiwe tu mimi nimejenga nini na wanachotaka kukiweka wao ni kitu gani? Alafu mimi napewa pressure za bure, sikuhusika kabisa. Walioniuzia na serikali wangekaa wakayamaliza wao. Naitwa Jafari Lucas Magoto. Shukrani. Ila hapa ndo sehemu ambayo nilikuwa najikusanya angalau na mimi nimiliki sehemu ya kuweka ubavu wangu na familia yangu. Kuna mambo makubwa mawili ambayo yalinistua. La kwanza, nilipigiwa simu na mtu ambaye mara zote wananiangalizia hapa. Akaniambia, bana, leo tumeamka tumekuta wameweka maandishi kwamba bomoa. Sikutaka kuongea naye sana, nikampigia mjumbe wangu Bwana Master, nikamwambia bana, nasikia umeandika bomoa kwenye ukuta wangu, shida ni nini? Alichonijibu kwamba hao ni matapeli. La kwanza, kama ni matapeli basi na mimi napotezea. Nikamwambia kijana wangu, naomba ufute hayo maandishi kabla sijaje huko, sababu ambacho sikukiamini kwamba ni kizuri. Kama kweli hii nyumba ina tatizo, ina maana wao walipaswa kunipigia hata simu mimi. Mwenyeji hapa angetafuta namba yangu akaniambia, bana, njoo kwenye eneo lako kuna nini? Kuna shida. Tayari wamefika kwenye eneo la mtu, nyumba ya mtu ambaye kagaramika, katoa gharama zake, wanaandika. Ni uchafuzi wa mazingira. Hilo la kwanza. La pili, sikutarajia kukipata kitu kutoka kwao. Nilitarajia kutoka kwa mjumbe wa serikali yangu mimi kwamba bana, njoo ofisini, kuna 1 2 3 kuhusiana na unapokaa. Lakini pia nayo ningesikitika kama wao wangenipa taarifa wakati nina miaka miwili mpaka nyumba inafika hapo. Toka nanunua kiwanja, wao wanajua, mpaka na sign document, wao wanajua. Na muhuri wa serikali ya mtaa. Sawa, ikitambulika kabisa kisheria Tanzania, mimi ni mmiliki halali hapa. Kwa nini leo baada ya miaka miwili nimeshajenga ndio watu wanakuja kuandika bomoa? Swali langu la msingi, nyumba yangu imebomolewa, inatakiwa kufanyika nini hapa katika serikali? Wanataka kujenga shule, wanataka kujenga hospitali, au wanataka kujenga nini? Na kama ni nyumba inatakiwa kujengwa, mimi nimejenga nini? Sijui unanielewa vizuri. Nijibiwe tu mimi nimejenga nini na wanachotaka kukiweka wao ni kitu gani? Alafu mimi napewa pressure za bure, sikuhusika kabisa. Walioniuzia na serikali wangekaa wakamaliza wao. Na hata kama mimi sikupaswa kukaa hapa, ningeitwa mtu wa mwisho kupewa ile final note, sawa, kwamba hili lina 1 2 3, utahamishwa utaenda sehemu fulani, kiwanja ambacho hakina shida na gharama zako ni 1 2 3, sio kunipa maumivu kama haya hapa. Sasa niambie, yani mimi niseme tu wazi, yani baada ya nyumba yangu kuvunjwa, nataka nipate mwafaka na msaada mzuri wa viongozi. Lakini baada ukiachana na hayo, nataka nijue, nije nione hicho kinachotua baada ya nyumba yangu kuvunjwa ni nini. Yaani vinginevyo labda niambie kwamba nyumba yako itarudi. Lakini kama ni nyumba nyingine itarudi, ya kwangu imevunjwa, nataka nijue yeye anayekuja kujenga, yeye ni Mtanzania mwenye nini cha tofauti na mimi. Kwa hiyo wito wangu kwa DC, wito wangu kwa serikali ya mtaa, wito wangu kwa mkuu wa mkoa, wito wangu kwa kiongozi yote anayehusika na masuala ya mtaani hapa hivi. Haki ya kwetu sisi isipotee kama wanavyofikiria wao kwa maslahi yao binafsi. Waje tutendewe haki, na mimi nitakachofurahia zaidi kuona nyumba yangu irudi ilipokuwa. Kwa sababu siwezi kuambia kwamba bana kesi imeisha, kiwanja chako hicho hapo. Then what? Sio sawa.
Jina naitwa Jessica Wilson Elfadhili. Kwanza kwa wadhifa, mimi ni mtendaji kata wilaya ya Handeni. Mimi kama mtendaji kata nazijua taratibu vizuri tu za masuala ya ardhi nikiwa kama kiongozi. Mimi ni afisa. Lakini cha kushangaza kilichotokea hapa ni jambo la kusikitisha. Kama kiongozi siwezi kununua eneo bila kufuata taratibu.
Taratibu zote nazifahamu na nyaraka zote ninazo. Kwa hiyo nilinunua eneo katika ofisi husika nikiwa na nyaraka zangu na nikiamini eneo liko salama. Ninamiliki ukubwa wa eneo wa kama robo heka, na si eneo tu, nimejenga, na thamani ya jengo ambayo nimeweka pale haipungui milioni 30 mpaka sasa. Hivi mwandishi wa habari, milioni 30 kwa usawa huu iteketezwe bila kupewa notice? Na tuko katika serikali yetu hii. Najua serikali yetu ni sikivu na ni serikali ambayo inatambua uwepo wa sisi ambao ni watu wa hali ya chini. Hapa naongea kama kiongozi, lakini pili naongea kama mwathirika. Nimekuwa muhanga. Kwa katika eneo hili la Mabwepande, katika mji huu, mji mpya, tumeathirika, sio mimi na wenzangu wengi tu. Kilio chetu ni kikubwa. Ni vile huwezi kuexpress, lakini kiukweli jana ilikuwa nipate shock, nianguke kwa pressure nife. Sababu haiwezekani eneo lako likateketezwa bila notice. Mimi nazijua taratibu kwamba lazima upewe notice ya kwanza, upewe notice ya pili, ya tatu ndio itakayokupelekea kubomolee kwa sababu umekaidi. Lakini sijawahi kuona notice yoyote. Sijawahi kuona hata nimeandikiwa bomoa. Sasa how come jana tu tunavamiwa majira ya saa 10, leo ni saa 11, tunapigiwa simu kwamba bwana, nyumba zote katika eneo husika zimeteketea. Mheshimiwa Rais, hebu tusaidie wananchi wako. Tumekumbwa na hili janga. Hivi sasa hivi unapata wapi fedha ya kununua kwanza hicho kiwanja? Ardhi yenyewe ni gharama sasa hivi. Unapata wapi fedha ya kupandisha tena nyumba yako? Unaweza ukaona mfano mzuri kama hapa. Nyumba ilikuwa imeshapauliwa, ni nyumba kabisa. Mtu anasubiri tu kuweka zake madirisha, milango, at least ajistiri.
Jina naitwa Hamisi Ali Abdalla, ndio ni mwanga mmoja wapo katika tukio lililotokea. Sijakuwa na taarifa zozote zaidi ya kuja kupigiwa simu tu, bwana, kuna uvamizi umefika huku, watu wanavunja majengo. Nilikuwa nipo kazini, nikamtuma mke wangu, lakini akashindwa kufika kwa sababu kupata ile taarifa naye alianguka, hali ikawa mbaya.
Jina naitwa Suleiman Mohamed Ali maarufu Kanjege. Sawa bwana. Ile eneo ni la bibi yetu Maria Simon Mshiro, upande wa kwa mama yangu. Eneo hili bibi alianza kumiliki tangu 1999. Ile eneo bibi lina ukubwa wa eka 9.5. Sikosei, kuanzia hapo mpaka bondeni kule kuna korongo mwisho. Eneo hili bibi aliweza kulipunguza kuwauzia watu na kuwauzia baadhi ya familia yake na kuwapa baadhi ya familia yake. Lakini ndani ya misukosuko yote wanakuja kiuniuni wao baada ya kusikia kwamba bibi yuko Kigoma anaumwa. Lakini sio jukuu tupo na tunapambana na swala hili kwa sababu tunajua ardhi ni mali na hapa ni Kinondoni na hili limekaa katikati, ardhi ni mali. Kwa hiyo sisi tunajaribu kupigana juu na swala hili kwamba wakija tunawakimbiza. Mmetuma na mkurugenzi kiboko, msio mkurugenzi sema mimi sijui swala hili. Haya, wanapitia kwa afisa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata, je, mmepitia katika ofisi ya mtaa ambapo kwa sababu hamwezi kuja wageni bila kupitia katika ofisi ya mwanzo. Mfano nyie mmekuja waandishi habari, kwanza mmepitia katika ofisi ili kutambulika kwamba kuna wageni wamekuja kwa ajili ya shughuli fulani. Lakini wao swala hilo halipo, kila wanapokuja humu kutaka kuja kupima halipo, walishafukuzwa. Lakini katika mazungumzo hapa na pale wakasema walipima 2020. 2020 tayari bibi ameshauza na watu washaanza kujenga hapa 2020. Watu wameanza kujenga tangu 2017. Wao wanakuja 2020 na hakufika 2020. Walitumia kile kibwashana cha kusha juu. Sawa? Walikaa mbali kwa mama Kimasai wakakituma baada ya kuona kwamba hawezi kuja hapa ili kumfunga mtu. Bibi sasa hivi yuko hospitalini. Baada ya kupata taarifa bibi kaanguka, yuko hospitalini. Ambaye angeweza kufika lakini ameshindwa kufika bibi. Serikali iangalie kwamba hasa serikali ya Mama Samia, sababu anaiangalie sana manispaa. Watu wa manispaa, sio watu wa manispaa, kwamba wajitafutia riziki kwa njia ya wanyonge, wasikuwa na uwezo wowote, wasikuwa na nafasi wowote. Lakini sisi tunasema kama swala liko mahakamani, mahakama ni chombo chenye mamlaka ambapo hata rais haingilii mamlaka ya mahakama yakifika hapo. Sasa kama wao wanaingilia mamlaka ya mahakama, document tunazo za mahakama ambazo kwamba zinatuonyesha kwamba sisi kesi iko nani hii hapa. Hii hapa. Nani ya mahakama? Hii hapa advocate wetu. Hii hapa. Na wakienda wakasaini, sisi tunapata pi muhuri?
Hiyo magoma ya Shumuru tunapata wapi? Hii saini zinatoka wapi? Zinatoka wapi hizi saini? Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba wanachokifanya nyume cha sheria, kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwa mujibu wa sheria. Sasa kama wao walikuwa wana kuvunja, wana oda ya mahakama, ili kesi imeisha, hii kesi tayari ishafikia hatua ya kupata haki. Kama wana hakika hii kesi wao wanashinda, kwa nini wasiache wakaendesha kesi ili washinde, waje wateke tukio?
Wilson Elfadhili Mbwambo. Mimi ni mmoja wa wahanga wa hili tukio ambalo limetokea hapa siku ya jana. Well, jana nilipata taarifa kutoka kwa mtu aliyeniuzia kiwanja kuniambia kwamba nyumba zimebomolewa pote maeneo ya Mabwepande. Kwa kweli nilipokea kwa masikitiko sana. Sijui nisemeje. Lakini usiku wangu ulikuwa mbaya sana kwa siku ya jana. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ambacho kinaniumiza kichwa ni kwamba sikupata taarifa yoyote kwamba labda kuna orders ambayo itakiwa itolewe kabla kwa ajili ya kusema kwamba tusimamishe ujenzi, labda tuna kosa tumefanya kwa manispaa au ni vipi, au serikali ya kijiji. Hapakuwa na lolote lile. Tulipata taarifa lakini hatukuambiwa kwamba kuna issue ya kusema kwamba kuna ubomoaji au vipi, au kuna order ambayo tumeambiwa kwamba tusimamishe ujenzi kwa ajili ya hilo ambalo limetokea jana. Hatukupata taarifa yoyote ile. Serikali ya kata inasema kwamba haitambui hili. Maana yake taratibu jinsi ilivyo kwamba manispaa kama manispaa ilitakiwa itoe tamko kwa serikali ya kijiji, umeona, lakini hawajapata wao wenyewe, wanashangazwa na hilo. Hicho ndio kitu ambacho kinashangaza sisi sote hapa pamoja.
Naitwa Mwalimu Musa Mangwala, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabwepande. Yaani tukizungumzia hapa tulipo kwenye ile tukio, sisi tunapakana na ile barabara pale unayoiona. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa Mabwepande. Hili zoezi kwa kweli limetustua, limekuja jana bila taarifa yoyote. Sisi kama ofisi ya serikali hatukuweza kushirikishwa kwa chochote. Bahati nzuri jana nilikuwa nimeamka, niko kwenye pilika pilika zangu, nilikuwa tumeitwa kwenye vikao vya kamati ya siasa ya kata. Nimefika kama kwenye saa 7, baada ya kumaliza mimi nimeondoka na shughuli zangu zingine. Lakini nilipigiwa simu kwenye saa 10 na mjumbe wangu wa shina akiwa ananiarifu kwamba kuna tukio kwenye zoni yake. Na mimi kwa sababu sikuwa karibu ya tukio, nikawasiliana na mheshimiwa diwani moja kwa moja ili kuweza kujua kwamba anafahamu nini juu ya hili jambo. Akaniambia na yeye afahamu chochote. Lakini yule mjumbe wangu akaenda mbali zaidi, akawahi kupiga kwa diwani kabla ya mimi. Na diwani akapaza sauti, akamwambia kwamba wasitishe, kwa sababu kuanza ile zoezi wameanza kule kwenye kiwanda cha kuchakata taka. Walikwenda wakashirikiana na mjumbe akaonyeshwa bikoni zao, lakini wakavuka wakawa wamepiga vibanda vingine kama vitano hivi ambavyo vya tofali na vya udongo viko vitano. Kwa hiyo mimi badala ya kurudi usiku kama majira saa 4, lakini leo asubuhi saa 12 nikaamkia kwenye sehemu ya tukio kwenda kuwapa pole wananchi wangu na zeni kuuliza madhara ambayo waliyopata, lakini jana walikuwa wamelala nje.
Mohamed Basta, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mtaa wa Mji Mpya. Kweli tuliongea na diwani akasema atawasiliana nao. Kwa hiyo na yeye amefika muda huu, sijaongea naye bado kujua ni nini kilichoendelea. Lakini niliwasiliana na mtendaji kata akasema na yeye amepokea maelekezo kutoka halmashauri kusimamia zoezi hili. Lakini kiuhalisia ofisi yangu haina taarifa yoyote.
Mimi kwa majina naitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Kwa kweli niko na masikitiko makubwa kwa tukio ambalo limeweza kutokea kwenye kata yangu. Mnamo siku ya jana nilipokea taarifa kutoka kwa mwananchi kwamba mheshimiwa, unajua lolote hapa kuna watu wamekuja na magreda na afisa mipango miji wanabomoa nyumba za watu, lakini swala hili lilianzia kwenye kiwanda cha takataka kule. Nikaambia mimi sijui chochote. Nikaambia mwingine ni nani ambao yuko hapo? Wakasema ambaye mwingine yuko hapo ni mtendaji wako wa kata. Shida nini? Nasema shida hawa watu walikuwa wanabomoa watu walioingia kwenye eneo la kiwanda cha mbolea, lakini sasa washamaliza wanaingia na mtaani kwenye makazi ya watu. Nikasema basi ngoja nimpigie. Ikabidi nimpigie mtendaji wangu. Lakini baada ya kumpigia mtendaji nikamuuliza uko wapi? Sasa mimi niko huku Mikocheni C.
Kuna shida gani? Asa mheshimiwa, kuna kazoezi kidogo, kuna watu, kuna operation. Naambia hiyo ni sawa kweli, mimi ndio unanieleza sasa hivi? Hakujibu. Nikamwambia nimepata taarifa, kuna mwananchi kanipigia simu analalamika kwamba sasa hawa watu wameingia kwenye makazi ya watu, ikoje? Akasema mheshimiwa diwani, sio kweli, hao ni waongo. Nikamwambia mimi siko mbali, na kama siko mbali naweza nikaja hapa, lakini kuja kwangu sio suluhisho. Ni hivi, mwambie huyu mtu wa mpango miji, hiyo tukio na ulifanya kuvunjia watu nyumba ambao wasiokuwa na hatia, wananchi hao inawezekana wasikubali, kesho wakaenda mahakamani. Wakienda mahakamani tayari mtasababishia halmashauri kuingia gharama ya kuendesha kesi, kesi ambayo imesababisha na watu kwa sababu ya matakwa yao binafsi, si ya kisheria. Hili litafukuza kazi. Mimi sitaweza kuliangalia hili, itabidi niweze kuwafuatilia. Mtendaji wangu akanijibu, sawa mheshimiwa, tumekuelewa, tunasimamisha. Lakini kweli baada ya dakika 5 nikapigwa simu kule wamesimamisha, wakaondoka, lakini tayari washaharibu nyumba kama 10. Sijakaa vizuri, kimenuka nako huku. Wananchi nao wa 200, mji mpya 200 nao ananipigia simu, mheshimiwa, tuna tatizo, kuna watu wamevamia, naanza kubomoa. 200 yeye nikaja hapa. Lakini swala hili la 200 nilikuwa nalifahamu. Siku moja nadhani mwezi mmoja nyuma nilipata simu ya wananchi yakilalamika kwamba kuna mtendaji amekuja na watu wamevamia na kuandika kwenye nyumba kwamba bomoa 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 mpaka tarehe 26 tusiwaone. No discussion. Sasa nikauliza, najua kuna kitu gani kinachoendelea? Wakasema sasa tufahamu, tunashangaa mtu kaja na watu wanasema mwisho tarehe fulani sababu tunakuja kubomoa. Nikaambia sasa hili nikiwa kama diwani na hawa watu ni halmashauri wako chini yetu, acha nilipeleke kwenye ofisi. Mimi nikalipeleka ile ofisi kwa ofisi ya mkurugenzi, nikampekea meya. Meya akanambia niitie hawa watu. Kwanza nadhani aliwaita watu wa mipango miji. Majibu waliomueleza meya, wakamwambia wale ni waongo, ni matapeli, eneo lile ni la manispaa na tushalipa, wale wamevamia tu. Sasa meya kwa sababu ni kiongozi mzuri akasema lazima nisikilize pande mbili, akaambia niitie wao wenye eneo nao nijue wasikilize. Kwa hiyo nikawapa taarifa wenye eneo. Sasa mimi kwa sababu tayari nishaikabidhi ofisi, nikaa naendelea na majukumu yangu sasa ya kikazi. Kwa hiyo cha kushangaza sasa ni hili tukio. Sasa nikashangaza, hili swala lipo ofisini kwetu, lakini pia wananchi kwa kujihami wakaamua kwenda mahakamani. Leo inakuja na bomoa. Nilipofika hapa nakuta ashamaliza nyumba zote hizi, wanamalizia hii hapa. Nikamfuata huyu afisa mpango miji, nikamuuliza mbona mnabomoa na swala hili lipo mahakamani, kuna kesi ya msingi hapa na kuna zuio la mahakama. Akasema mheshimiwa diwani, sisi hatujapata taarifa ya kesi, sisi hata mwanasheria wetu halijui hilo. Tunajua sisi hapa tumewaambia waondoke, wamekaidi, na eneo hili la halmashauri tumeamua kubomoa. Nikaambia hivi, nikamuita mwananchi mmoja, nikaambia ni nani ambaye ana vielezo? Akatoa, alikuwa kwenye simu, nikampa afisa mpango miji. Nilipompa akamuita mwenzie, bwana kuna hili hapa. Akaambia mwambie mwananchi aende kwa mwanasheria wake, sisi hatuwezi kusimama na kusimamisha hili zoezi kwa sababu tayari tushamalizia. Basi nikaamua niongee na yule mwanasheria sasa wananchi. Bwana ikoje hii? Akasema ni kweli mheshimiwa diwani, hapo kuna kesi na mimi ndio nasimamia, na hawa yani manispaa wanajua, mkurugenzi yani mwanasheria wanajua hilo swala. Kwa hiyo alichokifanya hapo ni upotofu wa sheria, lakini sisi tutaangalia sheria inafuata ni nini, kwa sababu tayari washafanya hilo tukio. Nikauliza swali lingine, ni kwa nini mmeamua kuja kufanya swala hili la ubomoaji? Mimi diwani wa kata Mabwepande sijui. Kwa sababu inawezekana sasa mngeniambia, mimi ningeweza kuambia hapa kuna hili hili hili. Wakasema mheshimiwa diwani, kwa hilo tunaomba radhi, tumekosa kwa kukupa taarifa hili. Lakini hata swala hili la kuja kwenye kata yangu na kufanya matukio kama haya si la kwanza. Na swala hili nishai kulitolea malalamiko kwenye kikao cha baraza, na mstahiki meya akaahidi kwamba atalikomesha swala hili, na mkurugenzi alilipokea kwamba atawapa maelekezo hawa wakuu wa idara wasije kwenye kata zetu bila sisi kutupa taarifa madiwani. Kwa hiyo nashangaa tena leo amejirudia haya. Sidhani sasa, sijui nani ambaye ni kiongozi wa manispaa, kama hata meya asikilizwi, mkurugenzi asikilizwi, diwani asikilizwi. Lakini swala hili lina hasara.
Kwa sababu leo kama angeweza kunishikisha mimi singekubali hili litokee, kwa sababu tayari wataingiza hasara halmashauri kuanza kuendesha kesi. Kesho wananchi wakishinda, halmashauri ianze kulipa kesi ambayo haina tija, na inawezekana ni watu wachache tu wanatumia nafasi zao vibaya. Mimi niseme hili kwa kweli nalilaani sana. Nalilaani sana, ni jambo ambalo halijanifurahisha hata kidogo. Lakini niombe sasa hawa pia kwa upande mwingine waichafua serikali na wananchi wake. Kama hakuna wakati ambao wananchi wamekuwa na imani na serikali yao kama awamu hii ya sita. Lakini sasa hawa watu wanaiharibia sasa imani kwa wananchi na serikali yao, kwa sababu wanachoamini sasa, naamini pengine diwani kajua, mkurugenzi kajua, na wao ni serikali. Niseme mimi siwezi kuifumbia macho hili, nitaichukulia rasmi kulipeleka kwenye halmashauri, kwa sababu hawa ni watu wetu wapo. Lakini pia si vibaya, kwa sababu kila kiongozi ni sehemu ya serikali. Basi kiongozi yote akisikia hili na yeye pia hebu alifuatilie, kwa sababu inawezekana haya yanayofanyika kuna makubwa zaidi. Kile ambayo inasikitisha ni kwamba tulikaa kwa vikao kwenye halmashauri kujadili swala la miundombinu ya barabara zetu na ujio wetu wa Mwenge. Kwa hiyo miradi ambayo naifahamu mimi ambayo ipo kwenye program ni kwa sababu ya kutengeneza barabara kwa sababu ya ujio wa Mwenge. Kwa hiyo hofu yangu mimi, hawa viongozi hawa walitumia nafasi nzuri hii kwamba greda ambayo hajasafishie barabara kwa sababu ujio wa Mwenge, wao wamekuja kutumia kubomoa nyumba za watu ambazo ofisi haijui. Na ndio maana wameshindwa kumpa taarifa mwenyekiti za mtaa, mtendaji wa mtaa, diwani hajui. Na kwa sababu naamini kwamba kama ofisi, kwa sababu meya kama meya swala hili kwa alishughulikia kwenye ofisi yake, asingeweza kuruhusu afanye hivi kwa sababu hajai kukaa na wananchi na kuuliza kama kuna nini. Kwa hiyo ninapofahamu mimi kwamba greda anajua kwamba kuwa na taarifa ya greda kuja kwenye kata yangu kwa sababu ya kuchonga barabara, kwa sababu ya upito, kwa sababu ya kuja kwa mbio za Mwenge. Basi.
Kwa upande wake, meya wa manispaa ya Kinondoni Mheshimiwa Songoro Mnyonge akizungumza na mmoja wa waandishi wa habari ambao walikuwa katika sehemu ya tukio kwa njia ya simu, alikuwa na haya ya kusema.
Jua ni kwamba kuna operation ambayo inaendelea kwenye eneo la Mabwepande, lakini ni kwenye maeneo ambayo ni ya uvamizi, watu wamevamia viwanja, kwamba viwanja ni vya wahusika na wahusika wamekuwa identified, wamethibitishiwa na sheria kwamba viwanja vile ni vyao, na wale waliovamia ndio kuna zoezi hilo la kuwaondoa, na zoezi hilo lina baraka ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya na mkoa.
Ah, sawa.
Sasa wajua iko hivi, hata siwezi kuzungumza kwa sababu hizo nyaraka sijajua.
Mm.
Unajua cha msingi, ili uthibitishe uhalali wako kwamba mimi ni mhusika wa eneo husika, natakiwa uwe na dokumenti halali zinazokuthibitisha, na dokumenti lile eneo la pale limepimwa, na kwa kuwa limepimwa ina maana lina hati. Ili mtu aseme kwamba mimi ni mmiliki halali, ni lazima awe na hati. Sasa mtu anaweza akasema nimeenda mahakamani, sawa, kaenda mahakamani, lakini kwa ushahidi upi alionao? Wewe amekuonyesha hiyo kesi ambayo ameifungua mahakama na ni mahakama gani?
Wanasema ni Mahakama Kuu.
Amekuonyesha hizo karatasi za hiyo kesi imefunguliwa kwa ushahidi upi? Ninachoweza kukujibu tu kwa haraka ambacho mimi ninakifahamu kwamba kuna operation ya kuwaondoa wavamizi waliovamia kwenye viwanja vya watu, na wanaondolewa baada ya kuwa na uthibitisho kwamba kiwanja husika sio cha huyo alio, bali ni cha mtu mwingine ambaye amedhulumiwa haki yake, lakini ana nyaraka halali kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na ni operation ya muda mrefu ilikuwa imeandaliwa, nafikiri sasa ndio unajua Mabwepande asilimia kubwa, kama nikwambie, asilimia kadhaa hata wewe unajua, yaani kuna uvamizi kwa kiwango, yaani watu wengi sana viwanja vyao vimevamiwa.
Ndio.
Yaani kiwanja kinapimwa, unapewa hati, ndugu yangu, unajiandaa kujenga, kesho unakuta kuna watu wamevamia na wameanza kujenga, na wengi wamejenga vijumba vijumba hivi vya kujishikiza. Unapokwenda kwenye kile kiwanda chetu cha takataka, umeona watu jinsi walivyovamia na kujenga. Hoja iko hivi, hoja haijalishi una nyumba ya thamani. Nakumbuka miaka ya nyuma huko watu walivunjiwa mpaka magorofa.
Ndio.
Hoja ni kwamba ili ujenge, sheria ya mipango miji inasema ili ujenge unatakiwa uwe na kibali cha ujenzi, na ili upewe kibali cha ujenzi ni lazima uthibitishie mamlaka ya upangaji ambayo ni manispaa uhalali wa wewe kuwepo pale, kwa maana lazima utoe hati yako ya kile kiwanja wakati unapokuja kuomba kibali cha ujenzi. Sasa wajua, shida nyingine ambayo wananchi wetu wanakabiliana Pia leta nyaraka ulizo nazo. Wengi wameshindwa kuleta nyaraka zinazothibitisha uwepo wao hapo. Wanakuja wanasema bana, kuna hivi kuna hivi, na sasa leteni, kama ni hati lete, tumuite afisa ardhi, tumuite afisa mipango miji, tuweze kupitia hizo hati zako tuangalie ina uhalali kiasi gani. Wengi wanakuja na vikaratasi vya mauziano, na ukiangalia yale makaratasi mengi ni ya kitapeli. Anakuja mtu anamwambia nimekuuzia miguu 20 kwa 20, sijui 15 kwa 30, vitu ambavyo havihusiki, havikubaliki kisheria. Kwa hiyo matatizo kama haya yanatokea. Sasa mimi naweza nikawa ni meya ama huyo diwani. Diwani unaweza ukawa ukasimama kuhalalisha uvamizi. Mimi meya ninaruhusiwa kuhalalisha uvamizi? Hapana, kwa sababu hao wavamizi kwanza wanatupa sisi, tunajikuta tuko kwenye wakati wao wanasema wanakuwa, ukija kuangalia ni wananchi, lakini na waliovamiwa viwanja vyao pia ni wananchi na wana haki. Kwa hiyo hilo jambo liko hivyo. Mimi naomba hao wananchi ambao wamesema wamevunjiwa, kama wana nyaraka za uhalali, basi siku ya Jumatatu wazilete manispaa ili tuweze kuzipitia. Uvunjaji huu umefanyika kwa watu ambao wamethibitika bila shaka kwamba wamevamia.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.